Merdi, merdi namaliza watu Mungu we, watu wa mingi we. Watu wanaisha Mungu we, wa mingi sana, wa mingi sana merdi. Wote Mungu we.
Kwa mara nyingine tena kwenye session ya Live na Gee, na hii nimeifanya, sikuwa na mpango wa kuifanya ndani ya Kongo, lakini imebidi niicheki kwenye nchi ambayo kuna mambo mengi yanaendelea, licha ya kwamba dunia ina mambo mengi yanaendelea. Kuna PDD USA, nikizungumzia Marekani, lakini ukienda Mashariki ya Kati napo kule, kuna Iran na Israeli, mambo yanaendelea kule. Ukija Afrika kuna vitu vingi vinafanyika, lakini Kongo ni moja ya sehemu ambazo attention ya dunia ipo kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa kuna ajali ambayo imetokea ndani ya Kongo na ni ajali ya boti ambalo lilikuwa linabeba watu wengi sana, na hii ajali kama umefollow BBC Swahili ama media nyingine utakuwa umeanza kuiona, lakini ni ajali ambayo mimi nimeipata taarifa yake kutoka kwa mtu wa karibu kabisa, mtu ambaye kwenye hii session pia sio mgeni, kwa sababu nimewahi kuzungumza naye hapa na imetokea karibu kabisa na mtaani kwake. Meneja Mwafrika, unanisikia?
Hey, vipi?
Safi brother. Kwanza tuambie, hiyo ni Kongo sehemu gani?
Tuko Goma, hapa ni Goma, Kivu ya Kaskazini.
Okay, tuambie nini kimetokea kwenye hiyo ajali. Umenitumia ile video, ni video fulani inashtua. Unajua ukiangalia, nimeona mashuhuda wakiwa wanaongea pia kuhusiana na hicho kilichotokea. Mpaka sasa hivi ni nini ambacho mnafahamu ni chanzo cha ajali?
Brother, niseme hapa Kongo zima, Goma nzima ni kilio sana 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 hapa. Kuna mashua imezama za Minova, sehemu inaitwa Minova, ni Kivu ya Kusini. Maana kuna njia moja ambayo inaunganisha Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Sasa rebels wa M23 kwa sasa wanamiliki hiyo njia, kwa hiyo hakuna watu kupita, hakuna watu kwenda Kivu ya Kaskazini, hakuna watu kukuja Kivu ya Kusini. Donc kwa hiyo hiyo njia imekatika, watu hawapitii tena hiyo njia. Kwa hiyo ukitaka kusafiri kwenye hizo Kivu mbili unapitia kwenye njia ya bahari. Kwa hiyo kuna hiyo mashua ilikuwa toka kwenye Kivu, ndani ya Kivu ya Kusini ili ije Kivu ya Kaskazini, ndo sababu iliyotuma izame. Kwanza mashua ilibeba zaidi ya inavyotakiwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mashua imebeba watu zaidi ya, maana ilikuwa mashua moja ambayo ilitakika isafiri kwa siku ya leo. Ndio utagundua, utatazama mashua moja inabeba abiria ambao wanapaswa waende hata kwenye mashua ine. Mashua moja inabeba kuweka na mizigo. Niseme kusafiri kwenye hiyo njia inakuwa kama kubahatisha, niseme. Kwa hiyo ambaye haendi leo atasubiri kesho. Sasa kwa mipango ya kibinadamu, una plani zako, unasema kesho naweza nikafanya tena hivi, unatakika tu uende, ndo mashua inakuwa na uzito. Mashua yenyewe ilikuwa imefika, kulikuwa kuna kama meta kama ngapi, ndio hivyo.
Wow. Umeniambia hapo kuna umbali gani kutoka ilipozama, kwa sababu wanasema ni mita 100 kufika karibu na ilipokuwa inaenda, na ni ajali ambayo inatukumbusha mbali sana kwa Tanzania. Tumewahi kupata ajali kama hii ya MV Bukoba miaka ya nyuma, na nyinginezo. Iko karibu na umbali kutoka wapi, kutoka ulipo? Na pili, attention ikoje? Watu wanasemaje mtaani sasa hivi?
Kiukweli saizi hali iko mbaya, hali iko vibaya sana. Kila mtu analia, kila mtu analia ndugu yake. Utakutana seme, unaona tunavyoishi news nyingi tunazipata kwenye internet. Unaona status za ndugu, rafiki, kama Wilson ameposti nini, unakutana ni Goma nzima inayolia, tunalia marafiki. Niseme hata mimi ni kijana na nina umri kuwa, ex wangu amefariki kwenye hii ajali. Ex wangu, demu wangu ambaye nilidate naye muda unaopita.
Wow. Oh, I say, pole sana mzee wangu, pole sana. Okay, alikuwa na yeye yuko kwenye hiyo nani? Ulipataje taarifa kwamba amefariki?
Niliona status kwanza, nimeona amepostiwa.
Na jamaa fulani ndo nimeuliza kwanza, nimependa nielewe kiundani, ndo nimeeleweshwa kuwa alikuwa na kama wiki mbili huko sehemu ya Minova, ndo alikuwa anarejea kuja huku nyumbani, sasa amefariki naye.
Ah, ise, poleni sana. Kwa hiyo umeniambia ni vilio sasa hivi Goma.
Video fasi zote. Kwa hiyo hapa Goma saa hizi news ambayo ina trendi ikiwa nani iwe nini, ni kilio, watu wamekufa zaidi ya 500 walikuwa kwenye hiyo mashua, watu zaidi ya 500.
Yeah. I say. Na umeniambia ni issue ya mgogoro ambao tumeshauzungumzia sana, meneja Muafrika wa Kongo na M23 ndio tatizo. Ni nini kinaendelea kwamba hao jamaa wanazidi kukua kila siku? Nakumbuka kama uliniambia kwamba wazalendo na jeshi la Urusi pamoja na la nchi kama walikuwa wamewashikilia, imekuwaje mpaka imefikia mahali barabara inafungwa?
Ukichukua map, unaelewa map, tuichape Kivu, tuichore sehemu ambazo M23 leo wanaongoza ni sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana kabisa, nyingi sana. Sehemu ambayo inabaki M23 kuchukua ni hapa Goma, maana ndo niseme kichwa, niseme kama
Makao makuu.
nchi makao makuu fresh, makao makuu ya Kivu ya Kaskazini ipo M23 hawajafika. Maana ukitoka nje ya Goma tu M23 wapo, unanielewa?
Okay.
Sasa zile sehemu zote ambazo M23 wanamiliki kwa sasa, ukienda kule kufanya biashara zako unaenda kwa usalama mdogo. Hawaui sana, niseme hawaui sana, lakini wananyanyasa.
Okay.
Na
Nimekuelewa.
ukinyanyasika kwa bahati mbaya unakufa, unanielewa? Sasa kwa hiyo kuogopa huo unyanyasi, watu wanasema tuseme ukipitia njia unaenda na pesa zako haurudi nazo, unaporwa mali zako, unaachwa mzima lakini mali zako haziendi. Ndio watu wanaacha hizo njia, unanielewa? Kuna wale watu wenye roho ngumu, wale ambao wanasema si twende tu, ambao wanapita, lakini sio njia ziko fresh, sio njia ambazo wewe unayejali maisha yako unatakika kupita.
Okay. Kwa hiyo ndio maana wameongezeka watu wakawa na wanapita huko kwenye maji na ndio hiyo ajali imetokea. I say, serikali so far imefanya nini?
Kwa hivyo
Nimeona wanajeshi pale wako kwenye eneo la tukio wanasaidia saidia. Kumbe bado jeshi la nchi lina nguvu upande huo.
Royson, sisi tunaishi ndani ya nchi ambayo haiishi duniani. Sijui kama utaelewa hicho Kiswahili.
Okay. Irudie tena.
Kongo ni nchi ambayo haiishi duniani. Maana yake Kongo iko kwenye sayari yayo. Sayari yenyewe. Donc sisi tunaishi dunia yetu.
Kongo haiishi kwenye sayari yake kaka. Kongo inaishi Afrika Mashariki, ni moja ya nchi ya ndani ya Afrika, shirikisho la Afrika Mashariki Kongo ipo.
Ndivyo hivyo nyie mnaona, lakini sisi wenyeji sisi tunaishi dunia yetu.
Ni kama tunacheka lakini kwa nini unasema hivyo?
Tunaona right. Tunaona hapa tunaongea, tunafanya interview nje, masasi inapiga, sie ni kawaida. Saa hizi sasa tunaongea, masasi niko naisikia, itasema tu microphone ndio haitakupa sauti hizo, lakini hapa masasi inapiga.
Okay. Kwa hiyo hapo sasa hivi kuna watu wanapigana, kuna risasi mnasikia umelala na ni kawaida.
Unaona wewe hapo ukisikia risasi hata moja unaweza ukakata hiyo video, unaelewa?
Yaani hatutaendelea kuwasiliana hapa sababu sio kawaida kwa hapa Tanzania.
Utakata video kwanza ujue ni lea mi video hata wabomoe mlango.
Okay. Ndio level ya mlivyozoea.
Ndio hiyo kwanza. Hiyo sio kawaida ya dunia, ni Ya Kongo. Unanielewa? Kwa hiyo swali ya serikali imeshukuaje hii hali? Acha nikupe kitu ambacho kitakushtua. Jeshi inayohusika na maitaka service maritime mu français, hiyo jeshi ya maji, sijui kama umenielewa. Wanaenda okoa, baadhi yao hawajui kuogelea. Unanielewa?
Wait. Jeshi la maji la Kongo wanaenda kuokoa watu, alafu ndani ya hao wanajeshi hawajui kuogelea.
Hôpital, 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 ifo motuka, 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 ifo motuka. Jama réanimation bandugu zangu ya Mungu Nzambe, Nzambe, ona watu ona
Baadhi, wengi wao hawajui kuogelea.
Unaweza ni kweli hiyo ni story ya kweli au ni kitu ambacho ni story mnazopiga mtaani?
Mungu we.
Sasa Grayson, mimi nikudanganye ili mimi ninafaidika nini kwenye uongo? Nina faida.
Na umeniambia hiyo ajali imetokea karibu na hapo nyumbani. Maana yake unavyoniambia, maana yake ni kitu ambacho inaonekana kabisa ni kawaida kwamba askari hawezi kuogelea na ni askari wa maji.
Ifo mutuka Mungu we, ona gani population abanapona bandugu zangu kedie.
Mzee, unaona
Mungu we, Mungu we. Ona Mungu we, jaribu, jaribu Mungu we.
watu wengi wanakufa kwa kukosa msaada.
Tout ça, ce sont les mondes.
Msaada kivipi? Unaona hapo karibu kungekuwa na hiyo nia na walikuwa na uwezo ya kuogelea, watu wengi
Réanimation, ule mutuka aba.
lakini utatazama hata muhusika naye anapiga simu ili anayejua ogelea aje.
Mungu we, Mungu we. Mungu we.
Okay. Okay. Nimeielewa ile video sasa.
Unanielewa?
Ona nikao.
Muhusika mtu ambaye anatakika aliwekwa na sheria, aliwekwa na nchi, wewe utakuwa hapa mlinzi wa maji.
Ona bebe.
Mtu anazama na anasubiri kuogelea ili ule mtu atoewe kwenye maji.
Wow. Wow.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.